Kakangu, nifikishwe wapi? Eh? Nifike salama wapi? Nilimwambia dada nisimamishe hapo petrol station. Napata shughuli zingine, nda shughuli zingine. Kumbe mwenyewe nisha request kiuba. Nkashukishwa petrol station, nikapanda kiuba, nkafika kwangu. Takiani mimi seatbelt, waambiwa ni mtu amvaa sword, seatbelt zimeingizwa, lakini bado kitaa cha waka na takiani. Jamani ni wadada, msijue kutia mapafyumu tu kwenye gari, msijue kutia udi kwenye gari, msijue. Wallahi wadada wengine hata kwenda car wash hawajui. Haki ya Mungu, car wash kupeleka gari hawawezi. Yani huwa sielewi mimi mvipi mapozi haya. Una mapozi na we mvipi mapozi haya? Ndo mkaona wanaume wapenda magari yao, wanaume wathamini magari yao kuliko hata mwanamke. Kwa sababu they know the value of the car, wanajua shida wanazopitia na magari yao. Wadada hamjui, wadada hamjui mambo mengine. Ndo nafikiri lakini mambo haya ndo tulikatazwa kudrive sisi wanawake kitambo. Kisha tukapigania rights zetu mpaka tukaambiwa haya saweni drive-uni basi. Ndo maana tukakatazwa rights za kuvoti, sijui rights za nini, kisha tukaambiwa haya saweni. Mwana akililia wembe mpe, lakini mambo ndo hayo ya maswodi mwenzangu. Mtu ambeba kipanga iwe ndapi? Yaani signs pia hamzijui. Ha, kwisha mimi. Ndo hivyo basi ndugu yangu, sikufikishwa nyumbani wala sikufikishwa nilipokuwa ninaomba lifti naenda. Nilisema ninapata shughuli zingine za dharura. Naogopa roho yangu.